Mimi ninaitwa Mikozi Shuka Stima. Ninayo furaha sana kwa ajili ya msaada. Hata hivyo nilikuwa napiga kichwa sana kwamba mwanangu nitapata msaada gani ili kwamba.
Jikaze.
Jikaze, naomba
Jikaze.
Mama sogea basi ongea.
Mama ongea kidogo.
Jikaze naomba.
Majina yako kwanza. Ongea tu mama, jikaze.
Ongea tu mama, jikaze.
Nashukuru sana wote ambao mmenisaidia kwa msaada wa mtoto wangu. Kwanza kabisa nilikotokea ni mbali. Mtoto wangu alikuwa haongei, alikuwa hatembei wala hakai. Ni mtu wa kumlaza tu. Anapolala hapo lazima ageuke ale uchafu. Lakini namshukuru Mungu, nimekuja hapa Mbeya, nimepata watu wa Mungu wanaopita njiani hapa hapa. Wanasema huyo mtoto kuna sehemu fulani wana nani, kuna mazoezi. Nikawauliza wapi, wakasema rufaa. Kweli nikamwambia bwanangu twende, akasema nenda. Tukaenda, nikachukua barua Itensa, wakasema nenda mkoani, nikaenda mkoani, wakasema nenda rufaa. Kwa kweli mazoezi ya rufaa kwa kweli yalinisaidia. Niliposimama baba mkwe akaanza kuumwa, kawa hatuna nauli wala nini, ikabidi niache. Bahati mbaya baba mkwe akafa, tukalia msiba, wakaja wazungu Lusilani, nikaanza kwenda kule kwenye mazoezi. Mwanangu kweli alikuwa anaendelea vizuri. Kuna basikeli ambazo alikuwa tunawaingiza ndani hapo, unaburuza anatembelea. Kwa kweli hela ikawa hamna, kwa mwezi ni shilingi 4,000. Kweli nikawa sina hela, ikabidi niache. Nawashukuru sana kwa msaada wenu.
Leo tumehitimisha zoezi la kutoa viti mwendo kwa ndugu zetu wenye ulemavu ama wenye uhitaji wa viti mwendo, na tumekutana na tuseme ni watu mbalimbali, kwa maana kwamba kuna watoto ambao wanahitaji kwenda shule, lakini pia kuna watu wazima ambao wana changamoto hiyo. Kwa hiyo na wao tumewapa, kwa sababu hizi basikeli zinaweza kumudu umri wowote. Kwa hiyo siku ya leo tumegawa viti mwendo 6, kwa maana ya kwamba watoto ni 4, lakini watu wazima 2. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kufanya hivyo, lakini tumekutana na changamoto mbalimbali kama ambavyo tuliweza kukutana nazo wiki iliyopita wakati tukigawa vile viti mwendo 5. Kuna watoto ambao hawaendi shule na wengine wana ule ulemavu ambao hata ukimpeleka shule, yule mwalimu wa shule ya kawaida hawezi kumhudumia, kwa hiyo inabidi aende shule ya watoto wenye ulemavu. Lakini sasa shule zilizopo kwa ulemavu walionao hawawezi hata kuhudumiwa. Kwa hiyo mazingira yao ni magumu kidogo, lakini kuna sehemu ambayo nichukue fursa hii kumpongeza sana Padri Furaha kwa jambo alilolifanya. Ameanzisha sehemu mbalimbali kama centers hivi za kuweza kuwafanyia mazoezi hata hawa watoto ambao pengine kuwapa hii elimu ya kawaida inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hiyo huduma yake. Na sasa kwa hawa watoto 4, watoto 3 watahitaji kwenda kwenye hayo mazoezi kwenye kituo kimojawapo ambacho kiko Uyole cha huyo Father Furaha. Lakini mtoto mmojawapo yeye anasoma shule ya watoto wenye ulemavu Katumba, iko Tukuyu, lakini alikuwa na changamoto, aliugua kitu kingine tumboni. Kwa hiyo sasa hivi tumemkuta nyumbani, lakini naye tumempa kiti mwendo chake, kwa hiyo ataweza kwenda nacho shuleni. Na hiyo shule ya Katumba sisi huwa tunafanya nao kazi kwa karibu, na tulishawahi pia kuwapelekea viti mwendo na vifaa vingine vya watoto wenye ulemavu. Lakini kwa upande wa watu wazima hawa wawili ambao tumewakabidhi leo, na wenyewe wana changamoto. Huyo mmoja nadhani akipona pengine hicho kiti mwendo tutakichukua ili tumkabidhi mtu mwingine, kwa sababu yeye tatizo lake ni kwamba sasa hivi ameumia mguu, kwa hiyo anashindwa kutembea, ndio maana amepewa. Lakini akipona, kwa sababu mguu mmoja ndio wenye shida, mguu mwingine ni mzima. Sasa huo mzima ndio alioumia, ndio maana anashindwa kutembea, na kwa hivyo tumempa kwa kipindi hiki.
Lakini yeye ana changamoto kwa sababu sasa shughuli zake zote zimesimama kwa sababu ameumia ule mguu ambao ndio una nguvu. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia. Kwa maelezo yake yeye anaona bajaji inaweza kumsaidia kumtoa nyumbani kumpeleka sehemu yake ya kazi na ataweza kufanya vizuri kwa sababu pikipiki haiwezi kumsaidia. Na kwa sababu bajaji ni bei ghali kidogo, kama kuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kumsaidia huyo baba na watoto wanne, kwa hivyo ana familia, watoto wake wanasoma, anahitaji msaada. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anaweza kujitolea aidha kumpa hiyo bajaji ama kuleta mchango wake kwa ajili ya kumsaidia, tutafurahi. Lakini hawa watoto wengine wako katika hali ambayo wanahitaji uangalizi wa karibu, na mimi nichukue fursa hii kuwaomba sana wale majirani wa hawa ndugu wasiwaache wale wazazi peke yao. Wengine wanakuwa na mizigo, wanaona ni mzigo mzito sana, kwa sababu ukifika pale mzazi analia, anasikitika na nini. Lakini kama jirani angekuwa anaweza labda kusaidia hili na lile, kama sasa hivi tumewapa viti mwendo, kama jirani anatoka hata anaenda mahali. Mimi nakumbuka wakati tunakuwa inatokea mtoto anaweza kuchukuliwa akabebwa na jirani akaondoka naye, kwa hiyo huyo mama kidogo anapata kupumua hapo. Na ndio maana wengine pengine tumelelewa na jamii kuliko na wazazi peke yao. Kwa hiyo hata wao wanavyoona huyu mtoto mwenye ulemavu sasa hivi ana kiti mwendo, basi anaweza kusema mama fulani, mimi naenda hapo kidogo kununua nyanya, ngoja mtoto wako nitoke naye. Anajisikia naye kwamba kumbe anajua mtoto wangu anaweza hata yeye kumhudumia. Mazingira kama hayo unampunguzia mzigo kidogo yule mama, na unamuonyesha pia upendo yule mtoto, anapata picha kwamba wako watu wengine wanaomjali. Hilo moja. Lakini la pili, tuwasaidie, kwa sababu hata hivi viti mwendo si hawa watoto peke yao ambao wana taabu hizi. Nchi hii wako watoto wenye ulemavu wengi, hata watu wazima wenye uhitaji wako wengi. Kwa hiyo kila mtu pale anapoweza kufanya jambo la tofauti kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu, basi afanye hivyo ili kuwapunguzia ule mzigo walionao wale wazazi, lakini pia jamii inayowazunguka. Tushirikiane kwa pamoja. Wakati mwingine unaenda mahali mtu anakuambia hata kula sijakula, sasa unapata picha kwamba maisha ni magumu kiasi gani. Kwa hiyo tuwakumbuke hawa wenzetu, na niwapongeze kina mama ambao wana watoto wenye ulemavu ambao wanaweza kuwahudumia na hata wameweza kutupa hizo taarifa kwamba kuna watoto wenye ulemavu hayo mahali huko ambako tumeweza kufika leo. Tumewafikia, tumeweza kuwasaidia hivyo. Lakini natoa wito kwa jamii tusiwafiche watoto wenye ulemavu, waendelee kuwatoa, kwa sababu wakati mwingine wanahitaji tu ushauri. Kama yule mtoto mwingine tulikutana naye anaitwa Elizabeth wiki iliyopita, alihitaji kiti mwendo sawa, lakini pia anahitaji kwenda shule. Lakini sasa ukiambiwa kwamba ni pengine fedha kiasi gani zinazohitaji ili aende shule, leo nimepewa taarifa kwamba anahitaji kitanda na hicho kitanda ni 70,000. Sasa Mtanzania mwenzangu, ukisema kuna mtoto mwenye ulemavu ameshindwa kwenda shule kwa sababu hana 70,000, hata wewe jirani ungeweza kumsaidia, hata wewe ndugu yake ungeweza kumsaidia, ama ungeweza hata kuambia wale watu wanaokuzunguka wangeweza kumsaidia huyu mtu. Kwa hiyo niwaombe sana tuone kwamba hili ni jukumu letu sisi sote la kuwasaidia wenzetu walio kwenye uhitaji. Na kwa namna hiyo hiyo niwashukuru sana wadau wetu Wheelchair Foundation wa Marekani kwa kutupa hivi viti ambavyo tumeweza kuwafikia hawa ambao tumewafikia kwa kipindi hiki, lakini tunaamini tutaendelea kushirikiana nao. Lakini hata wadau wengine hapa ndani ya nchi, unaweza kama hawa wenzetu wenye ulemavu ambao tumewapitia leo wako wenye uhitaji hata wa fedha, hata wa chakula, ukitusaidia sisi tutawafikishia. Na unaweza kusema ni mtoto gani unataka apelekewe ama mtu mzima gani apelekewe, sisi tutafikisha huo mchango wako. Ama kama hukusema nani apelekewe, sisi tutaangalia kwamba nani ana uhitaji zaidi ili huyo ndio tumpelekee, ili tupunguze watu wana vilio, watu wana machozi kwa ajili ya yale wanayoyapitia katika jamii.
Mi naitwa Bokela Sangalwisi Mwakapiki. Ninashukuru sana kwa kuniletea baskeli ya mwanangu, maana nilikuwa napata shida kumbeba. Nashukuru sana. Sina lingine la kuongea ila Mungu tu awasaidie, awape baraka nyingi, maisha marefu. Nashukuru sana.
Na mtoto alizaliwa hivi ama ilitokea tu baada na uligundua?
Mtoto huyu alivyozaliwa, alizaliwa sasa sikuelewa, kwa sababu baada ya wiki 3 alipata manjano, akalazwa Meta pale siku 2 3, nikatoka. Sasa baada ya miezi 3 nimkalishe, kawa hawezi.
Kabisa, hata kulia alikuwa hawezi, alikuwa kumgeuza tu. Kama amelala hivi ukamue maziwa yake mpe. Baada ya miezi 8 akaanza kunyonya mwenyewe. Nimemnyonyesha miaka 2 lakini unyonyaji wake ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo ndipo nilipogundua kwa ana tatizo, ndio nikaenda rufaa, wakasema mtoto huyu anatakiwa mazoezi.
Sawa sawa. Na namna ya kumlea, unamlea peke yako ama mnashirikiana na wazazi wenzio?
Mimi wakati yupo mume wangu tulikuwa tunasaidiana. Lakini alivyokufa mwaka jana mwezi wa 9 nalea peke yangu. Ndio.
Sawa sawa.
Asante. Asante.
Ila sasa ukishamweka hapa usisahau kufunga.
Ndio.
Umeelewa? Unafungaje? Rudisha. Yani iwe imekaba hivi.
Na huku hivi hivi?
Sasa hivyo haiendi popote. Hata ukisukuma na nguvu ukifanyaje haiendi. Hata ukiinyanyua hivi haiendi.
Haiendi.
Si unaona?
Ndio. Nashukuru sana.
Sawa?
Mungu akubariki. Asante sana.
Mayai, mchicha, anakaa sawa.
Mimi ni mama wa mtoto huyu Lulu Dennis Mwenda.
Tuelezee kwa ufupi tu kwaje
Historia ya mtoto.
Huyu alizaliwa mzima tu. Alipofikisha alikuwa mzima, yani anafanya kazi zote. Chochote kile unaweza kumtuma, akaenda kanunua mafuta, akaenda kununua sabuni dukani, akarudi salama tu. Lakini alipofikia miaka 4, umri wa miaka 4, ndipo alipoumwa. Aliumwa usiku, alipigwa na degedege. Kwa hiyo asubuhi tulivyoamka mtoto akawa anaumwa. Kwa hiyo aliendelea kuumwa hivyo hivyo muda mrefu. Tulimpeleka hospitalini, tulimtibu, lakini basi tena hakuweza kurudisha ufahamu wake mpaka leo. Ndio.
Leo unazungumziaje baada ya kupokea msaada huu wa baiskeli?
Mimi nawashukuru kwa msaada wenu na Mungu awabariki, akawaongezee pale mlipotoa. Nawashukuru sana kwa sababu mmenisaidia. Mimi mwenyewe sina uwezo wa kusema naweza nikanunua hiki kibaiskeli. Nawashukuru sana, kama mnavyoona nilikuwa namkalisha tu chini. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee.
Sasa unaona kama hivi, maana yake ubinue, alafu kama ndo kuna mtu mwingine sasa ndo msaidiene kidogo.
Basi ashike hivi. Ah, ndio, sawa sawa. Sawa, nimeshaelewa.
Hapo safi.
Ushaelewa?
Asante. Asante, na kurudi tena unafanya hivyo. Sana sana. Maana tunaona mwili wangu ni mdogo tena kuliko yeye. Sisi ndo namhudumia, kwa hiyo mwili unaisha mimi.
Mwili ni kweli. Ukiona haya mama, sisi tumemletea baskeli.
Asante, nashukuru.
Haya, lakini sasa nawaza usipige.
Asante, nashukuru.
Sasa mama. Pole. Pole, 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 pole. Pole, usilie mama. Sasa simama basi mama, simama, simama. Pole, simama, nyamaza. Sasa nawaza hii na hao wataalamu ndio wako hapa. Labda kwa sababu nasema kiuno kinashtuka.
Kwa jina naitwa Eva Maenge, naitwa Eva John Maenge, natokea mtaa wa Chemchemi, mtaa wa Igawilo. Yaani nawashukuru sana kwa ajili ya msaada wenu mlivyokuja kunipa hii basikeli, maana sikutegemea, kwa akili zangu nisingeweza, lakini nawashukuru kwa ajili ya hili. Namshukuru sana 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 kwa kujitolea hata kwa ajili ya kunisaidia mimi. Maana nilikuwa umefika wakati nilikuwa na changamoto kubwa ambayo nilikuwa nashindwa kujisaidia, hata kusema nitafanya ile, hata kuondoka nilikuwa nashindwa. Nilikuwa nakaa tu hapa nyumbani nambeba yeye, ni kazi kubwa ambayo nilikuwa naifanya kwa ajili ya kuibeba yeye. Lakini sasa ulipofika wakati nikapata muda, watu wakaniambia peleka shuleni pale Katumba.
Wakaja kumchukua pale kumpeleka pale Katumba, nikawa nimempeleka pale kwa ajili ya kumsaidia. Nilipofika pale yeye na yeye akafarijika kuwaona wenzie, anaona wapo na wengine ambao wako kama yeye, akawa na amani. Kwa hiyo hata kukaa huku anajisikiaga vibaya, anaona kama ameumizwa kitu fulani hivi.
Kwa majina naitwa Salome Timotheo. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mama pamoja na uongozi mzima kwa kunipatia msaada wa baiskeli.
Kwa jina naitwa Timotheo Richard. Kwa kweli nipongeze sana Tulia Trust na ikiongozwa na mama mwenyewe. Kwa kweli nasema Mungu ambariki kwa sababu hili ni jambo ambalo hatukulitegemea, na kupitia Mungu kumuongoza yeye limewezekana. Hakika tunasema asante.
Asante. Kwa majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wa viungo Mbeya Jiji. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hizi tarehe ya leo ambayo kwa neema tu ya Mungu tumeifanya kazi hii kubwa. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru Tulia Trust Foundation chini ya mkurugenzi wake Dr. Tulia Ackson, na bila kuwasahau wadau wetu wengine Wheelchair Foundation kutoka Marekani ambao wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu hawa viti mwendo. Wakati fulani inaweza ikaonekana kama ni kitu kidogo, lakini ni kazi kubwa imefanyika ambayo kwanza kuweza kubaini tu wale watoto na wahitaji wenye hivi viti mwendo ilikuwa ni kazi kubwa na yenye kuhitaji wakati fulani changamoto kubwa ikiwemo fedha ambazo ilikuwa ni usafiri kwa ajili ya kufika. Kama mnavyofahamu miundombinu yetu ya nchi bado haijawa vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto pia hata kuwafikia wale watu wenye ulemavu kulingana na sehemu zao zinakopita. Lakini nishukuru tu, nizidi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba swala hili limefanikiwa, na leo kama alivyoeleza Dr. mwenyewe ya kwamba tumehitimisha kwa kuwakabidhi watu wapatao 6 wakiwemo watoto 4 na watu wazima 2 viti mwendo hivyo, ambavyo naamini kwa kadri tulivyofanya survey ya kutosha, naamini kabisa vitawasaidia na vitawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.